Kuna hata hawa ambao wanaanzisha hivi vituo, lakini mara nyingi ambayo ile ilishawekwa wazi ni hii, kwa mfano majanga yakitokea. Kama tutakumbuka ile ajali iliyotokea pale Kariakoo.
Ndio.
Kuna wale ambao walikuwa wanafanya zoezi la uchangishaji, serikali ikatoa taarifa na hatua za kisheria zikachukuliwa, na serikali pia ikaweka utaratibu na ikaweka wazi namna ambavyo inatakiwa kuwa. Lakini katika upande wa watoto yatima hakuna ule utaratibu rasmi ambao umewekwa wazi na serikali, na ndio maana unaona kwamba kwanza kuna vituo tofauti tofauti vya watoto yatima.
Ndio.
Na kuna watu wengine mashuhuri kuna wale watu wenye ushawishi, anaona kwamba atumie nafasi yake aliyonayo kukusanya hiyo michango na kuwapelekea wahusika. Kuna taasisi, kuna vyombo vya habari, utaona kwamba baada ya kupata nafasi hiyo wana nini. Sasa sijajua kwa yatima sijaona utaratibu rasmi ambao umewekwa na serikali.
Ikoje? Sina shida na hilo. Sina shida na hilo, lakini ushawahi kusikia zile story ambazo mtu kaondoka na hela ambayo kaichangisha ili iende kuwasaidia watu fulani?
Hizo nyingi, hizo Nyingi sana.
Nyingi. Sasa mtu mmoja mmoja inafika stage anaanza kuchangisha hela hizo eti aende kutoa msaada kwa watoto yatima. Pia binafsi yangu mimi hapa hii naiona kama ukakasi. Mimi huwa sivutiwi na ile tabia ambayo mtu binafsi labda ameenda kutoa msaada kwa watoto yatima alafu anaanza kupiga nao picha. Yes, upande wa pili nasimama kama motivation, wanasema ni motivation ndio. Lakini unapiga picha sana.
Sana.
Hebu tu motivate tu hata angalau kwa picha moja kwamba okay.
Picha zimekuwa nyingi
Picha nyingi mno kuliko hata huo msaada. Yaani wewe ni umempelekea mtoto wa mtu ndala. Halafu ni unapiga picha nyingi kinoma noma.
Yaani ndala pea moja lakini 20.
Pea moja lakini picha Just imagine, sukari mfuko mmoja. Picha
Ndio ukapiga picha jikoni, ukapiga picha sebleni, ukapiga picha kwenye bustani ya maua, ukapiga picha nyuma ya nyumba jamani. Mara upige picha na familia nzima, kilo 2 tu za sukari.
Na unayafunua maisha yake kupitia huo msaada kwamba ninamfahamu jinsi ambavyo nilivyokutana naye, niliangalia jikoni kwake hamna kitu chochote kile. Yaani sebleni acha, anashinda na njaa. Nikaona jamani, angalau Mwenyezi Mungu alichonijalia basi nimletee hata kilo 1 ya sukari na picha ndio hizi hapa. Asante Mungu kwa kunipa huu hapa moyo. Wewe. Wewe.
Picha moja unayokabidhi sukari imetosha. Bado hapo video, bado video. Kuna video. Na video atatuma mpaka apate mtu mwingine wa kumsaidia. Ataziposti. Kipindi cha birthday yake ataposti hiyo video. Akipata deal mpya anaposti hiyo video.